Zenu, kwanza ningotaka kusema mambo machache tu kabla sijaanza kuhusu nataka niwapongeze. Kuna watu wengi wanafanya kazi kwenye klabu yetu ambao hawapatagi shukrani. Kwa hiyo ningetaka kutoa hii shukrani kwa wale wasafishaji, wafagiaji, watu wanaosafisha uwanja, wapishi, security guards zetu kwa kazi yao nzuri wanaofanya kutuwezesha sisi hapa tukakaa hapa kuweza kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunataka tuwashukuru wao, ni muhimu sana kwetu. Kuhusu Ruvu ni timu nyingine ya Premier League, timu nzuri, tunajua nawajua wachezaji wengi personally. Ni vita nyingine kwa kesho, kwa hiyo ni kupambana tu, lakini tunajaribu tujiandae vizuri iwezekanavyo kwa muda mchache, maki mechi ziko consecutive, lakini I believe in timu yetu, tuna squad kubwa na tunaweza kupata kitu kutoka kwenye hii mechi. Okay, kwanza nadhani hii kwa hizi mechi consecutive, nadhani kwangu mimi naona kidogo ni rahisi kwa sababu you get time to rotate squad. Unajua tuna squad kubwa, so inakuwa rahisi kwa mwalimu kuona huyu katumika, basi leo itabidi tupumzishe huyu. Kwa hiyo hiyo nadhani kwenye favor yangu inafanya kazi vizuri, lakini of course tuna concede goals, lakini muhimu tunafunga goals. Ukiniambia kwa mfano hapo, ningekuuliza wewe hapa unaenda kucheza na Mtibwa away, unaenda kucheza leo, nakwambia kwamba leo utashinda 3-4, utaichukua utaikataa? Utaichukua, sio? Kwa hiyo of course kuna vitu lazima tu improve, lakini kila siku tutajaribu kufanyia kazi ili tuwe better. Muhimu ni pointi tatu kwa sasa hivi, mambo mengine tuta deal nayo tunavyoenda. Kwa hiyo kazi inaendelea tu, lazima tuendelee kupambana tu. Siwezi kukwambia.
Kwa ajili gani? Labda kwa sababu waandishi wanahitaji kufahamu, labda ni wachezaji ambao kuna waliopata majeraha
Tuna squad nzima, kila mtu yuko fit, lakini hiyo ndio nani,
wote wako fit.
wote wako fit.
Sawa, swali la tatu.
Muhimu wa kileleni sio wakati wake huu. Sisi tunaangalia tu mechi moja baada ya nyingine, kama tutashinda itakaa sawa whatever, lakini muhimu tupate point tatu. Ndio hicho tunapigania kila siku.
Karibu.
Kama nilivyosema mwanzo, kila siku tunajaribu kupambana kupunguza makosa. Ndio maana tungekuwa perfect, yani sidhani kama kuna timu ilikuwa perfect iliyokamilika kila sehemu. Muhimu tumeshinda point tatu. So kama ile deficit ingekuwa opposite, sawa, tungekuwa tunaona tatizo ni kubwa. Lakini hata tungoshinda 6-5, mradi tumeshinda. Muhimu ni point tatu. Sasa hivi mambo tuhakikishe tu tunafunga kuliko wapinzani wetu. Hicho ndio ambacho tunakiangalia. Of course kwenye karatasi ukiangalia kwenye ligi na inapendeza zaidi mtu kushinda 4-0, lakini sisi ni binadamu. Tumedominate ule mchezo wa Majimaji wa Mtibwa dakika 70 na tumecheza vizuri dakika 70. Of course hauwezi ukadominate mchezo wote, lazima mwenzako kuna wakati itabidi awe juu. Kwa hiyo vinatokea, wao walikuwa juu dakika 20 wameweza kupata magoli, lakini all in all we were dominate for 70 minutes na tumeweza kupata magoli 4. Kitu ambacho nachosema tu, niko very proud kwa wachezaji wangu individually, kila mtu anapambana, ajitolea, lakini labda collectively lazima tu improve kuweza kupunguza makosa.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi na wachezaji zangu kambini tuko so motivation ipo kubwa, tuna morali ya hali ya juu sana na tuko tayari kutoa kila kitu tulicho nacho kuweza kupata matokeo na kuweza kurudi kileleni. Matokeo yanatumotivate sana, lakini mimi ninachoamini mpira ni leo, yaliyopita yamepita, tunaangalia kilichoko mbele yetu. Tutajitoa kwa hali na mali kuweza kupata matokeo mengine pia. Na waahidi furaha waje kutusapoti, ni timu yao. Tunawahitaji kwa kila namna wafike uwanjani kutusapoti.